Taarifa ya Jaji Mkuu na Rais wa Mahakama ya Upeo Martha Koome ya kumtaka Rais Uhuru Kenyatta kuwateua na kuwapisha majaji sita ambao walitemwa nje ingali inaendelea kuibua hisia tofauti, haswa kutoka kwa mawakili wakongwe nchini, huku baadhi ya mawakili wakishikilia kuwa jaji mkuu angesusia kuhudhuria hafla ya kuapishwa kwa majaji hao 34. Kuna wale wanaoshikilia kuwa lilikuwa jambo la busara kwanza kupata majaji hao 34 ili waweze kupunguza kesi mahakamani, alafu kisha kuanza shughuli za kuwatetea wale wengine sita. Na kama mwandishi wetu Chris Thairu anavyotuarifu, Jaji Mkuu Martha Koome amejiepusha na shughuli iliyofanyika ya kuwahoji majaji hao.
Saa chache tu baada ya kuhudhuria hafla ya kuwaapisha majaji 34 katika ikulu ya Nairobi, Rais wa Mahakama ya Upeo na Jaji Mkuu Martha Koome alitoa taarifa akimtaka Rais Uhuru Kenyatta vilevile awateue na kuwaapisha majaji sita ambao walitemwa nje. Hata hivyo, taarifa hiyo imezua hisia tofauti haswa kutoka kwa mawakili humu nchini, wengine wakishikilia kuwa hangehudhuria hafla hiyo.
If I were Chief Justice, of course I'm not, I would actually refuse or decline to attend the swearing in of the 34 judges, because the Constitution cannot just be violated and then the CJ proceeds as if it is business as usual. It is not business as usual.
She's not been part of this process. She has come and found a problem which has been there for a long time. Her priority is to get a judiciary that is functioning. And then the second is to ensure that the glitches in the system, because Chris, like it or not, this problem leaves no doubt that there's a glitch in the system.
Katika taarifa yake, Jaji Mkuu Martha Koome alijitetea kuwa ilikuwa azma yake na majukumu kuhakikisha kuwa changamoto ya mrundikano wa kesi katika mahakama zetu imezikwa katika kaburi la sahau.
It is a false start for the Chief Justice, I must say, very unfortunate, and I do not know how that confidence will be built going forward.
The effect of that problem, which is that we had very serious gaps in the judiciary, is that litigants have suffered. There are cases that have not been heard for 2-3 years. The Court of Appeal has not been able to sit in the various stations. Kenyans have been suffering because of that problem. If you are the Chief Justice, you need to resolve real problems.
Katika mahojiano yake na tume ya huduma za mahakama, Jaji Mkuu alishikilia kuwa angetafuta mbinu zote kuhakikisha kuwa rais ameidhinisha na kuapisha majaji hao wote, shughuli ambayo ilicheleweshwa kwa miaka miwili sasa.
I'm a woman of faith. I believe I will be able to explain why I want to speak to His Excellency to have a meeting. And I believe he will give me, because it's not for myself.
And in the real world, I mean, life is not about absolutes. That's a reality. Absolutes belong to activists and the opposition. When you're governing, you deal with managing different tensions. Even in implementing a constitution, you manage tensions.
Hata hivyo, hatma ya majaji hao sita ambao walichujwa kutoka kwenye orodha iliyopewa rais bado haijajulikana. Chris Thairu, KTN News.
Na huenda ikaonekana kana kwamba maisha yalikuwa shwari kwa baadhi ya majaji walioapishwa rasmi Ijumaa katika ikulu ya Nairobi. Lakini tofauti na hayo, KTN